Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lilokuwa bora watu kuhusiana zaidi ya ucha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyomuumba mwanadamu, amemuumba hali ya kuwa ana viungo mbalimbali, lakini katika viungo hivyo kuna kiungo kilichokuwa bora kuliko viungo vyote, ni kiungo kinachoitwa moyo, kwa Kiarabu alqalbu. Wanachuoni wanatueleza kuwa huu moyo namna ulivyo ndiyo chanzo cha mtu kufanikiwa ama kuwa mwema, na moyo huu huu ndiyo sababu ya mtu kutokuwa mwema. Na hili analithibitisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake aliyopokea An-Nu'man ibn Bashir, hadithi ndefu. Mwishoni kabisa Mtume anasema, ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ala, ehe, zindukeni, wa inna fil jasadi mudgha, hakika ndani ya mwili kuna pande la nyama. Idha salahat, pande hilo likitengemaa likiwa sawa sawa, salaha aljasadu kullu, mwili mzima nao unakuwa uko sawa sawa. Wa idha fasadat, pande la nyama hilo likiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima umeharibika. Ala, amkeni, zindukeni, wa hiya alqalb, pande hilo la nyama ninalolizungumzia ni moyo. Baadhi ya wanachuoni wakasema maneno yao wakinukuu hadithi hii, wakieleza wakisema kuwa alqalbu maliku al-a'dha, moyo ni sawa sawa kama ni mfalme wa viungo vyote. Wa baqiyatu al-a'dha'i junudu, na viungo vilivyobaki ni askari wa moyo. Kwa maana moyo ukiwa hauko sawa sawa, hali inakuwa inabadilika. Mwanadamu huyu huyu ambaye alikuwa anaweza kutembea, sasa kutembea kwake kutakuwa na matatizo. Mwanadamu huyu huyu moyo wake ukiwa umeharibika, basi kama kusema alikuwa anasema, sasa hawezi kusema tena. Almuradi, moyo ni katika kiungo kikubwa sana katika mwili wa binadamu. Ukitazama pande zote mbili, ukitazama katika upande wa kidaktari maelezo ni hayo hayo, na ukija katika upande wa kidini maelezo ni haya haya. Na hapa tunazungumzia masuala ya kidini, kwa maana moyo wako ukiwa umetetereka, hauko sawa sawa kwenye upande wa kitabia, ikawa wewe tabia yako ni hasid, tabia yako ni mchoyo, tabia yako wewe ni msengenyi, tabia yako wewe ni kuchukia watu, tabia yako wewe ni kibri, tabia yako ni kujiona, elewa kwamba huo moyo wako umeharibika. Hata matendo yako yote yatakayosalia yatakuwa yanaonyesha uovu na kutekeleza uovu ule.
Imam Ahmad rahmatullahi alayhi amenukuu katika kitabu chake hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isemayo, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, imani ya mtu haiwezi kuwa sawasawa mpaka moyo wake uwe ndio uko sawasawa. Kama moyo wake hauko sawasawa, basi hata imani yake itakuwa inatetereka. Leo hii tunawaona wangapi wanajua kabisa suala la riba halifai, lakini je, huyu yuko tayari kuacha riba? Wangapi tunajua kuwa zinaa haifai, je, tuko tayari? Shida ipo katika moyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Tengeneza moyo wako, kwa sababu huu moyo ukiwa umetetereka ukawa hauko sawa sawa, basi kila kitu chako kitaharibika. Mwenyezi Mungu asitujalie katika watu walioharibika nyoyo zao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maisha yake, wanachuoni wanaeleza kuwa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi duai, alikuwa Bwana Mtume katika dua zake siku zote anasema, Allahumma inni as'aluka qalban saliman, e Mwenyezi Mungu nakuomba moyo uliokuwa salama kabisa. Kwa hiyo na sisi kila mmoja anajijua namna vile alivyo moyoni mwake. Askari wewe mwenyewe, mchunguzi ni wewe mwenyewe, unajijua katika hayo yako. Basi chukua dua hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itumie katika maisha yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atabadilisha tabia hiyo uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na moyo uliosalimika. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Barakallahu lana bilqur'anil azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. آمين يا رب العالمين.